Sawa, sasa nawezaje kuanza kujipanga? Kwa sababu wengi tukiingia makazini, unaingia na miaka 20 na kitu, unaona bado muda unao, lakini unakuja kushtuka tayari muda umekuacha na hauna kitu ambacho umefanya. Naweza kujiandaa vipi ili niweze kukamilisha malengo yangu kabla muda haujafika?
Asante ndugu mtangazaji. Unaweza ukajiandaa kwa mbinu tofauti tofauti, kwa sababu tunaambiwa usitegemee kiti unachokaa wewe sasa hivi unaweza ukakaa nacho maisha. Kwa sababu ujiulize, kiti nilichokalia mimi sasa hivi kuna mtu alikalia nyuma yangu, na ndio maana mimi nikakikuta na nikakikalia. Kwa hiyo sasa tusijikite sie moja kwa moja kuhamia maisha yangu ya kazi haya ndio atakayonibeba mpaka mwisho wa nini wa kustaafu kwangu. La, pia hapo ujijenge kuwa leo umepanda, kuna siku pia unaweza ukashuka. Kwa hiyo ukiangalia vitu hivi unajua hapa nianze kujipanga mapema na maisha ya baadaye. Na kwa sababu unaweza ukastaafu wakati mwingine kwa maradhi tu. Ikiwa wewe hujajiandaa na maisha ya baadaye, hatima siku unakuja kupata huo msongo wa mawazo. Lakini pia unajiuliza, mimi ni binadamu, je, nimepata ajali ya ghafla, nimekatika viungo, naweza nikastopishwa kazi, lakini je, kuna njia mbadala ambayo mimi nilojiwekea huku ya kuweza kunitosheleza katika mahitaji yangu ya baadaye? Lakini pia je, angalia katika mazingira unaoishi, je, wewe na yale mazingira yako salama kwako baada ya kustaafu kwako? Kwa hiyo vile vitu ambavyo unavyoviona katika maisha yako vinakushawishi ili uone baadaye mimi nitaishije. Kwa sababu tukiangalia mitaani kwetu wapo watu waliostaafu. Je, wanaishi vipi sasa hivi baada ya kustaafu? Kuna watu walikuwa wanatumia majina, najiona mimi jina langu kubwa hili, hata nikistaafu basi bado katika yale mamlaka nipo. Lakini kumbe wanakosea. Ile wanakuwa hawajajiandaa na kukubali yale mabadiliko yalokuwa yanaweza akatokezea baada yake.
Sasa wengi huwa tunahisi nitafanya kesho, bado umri nao, nitafanya kesho, nitafanya kesho, nitafanya kesho. Matokeo yake mpaka unakuta ndio hiyo tunasema muda unafika, unajikuta huna kitu ambacho umefanya. Unaweza kujipangia mikakati gani kabla mwanzo tunaingia kazini? Unaweza kujipangia mikakati gani ili kuona kwamba hata nikifika umri fulani, basi kwa asilimia kubwa tayari niwe na kitu ambacho naweza kukamatia na kushikilia, hata ninapostaafu basi pia maisha yaweze kuendelea na isiwe ndo mwisho wa maisha yangu. Lakini ndo unasema hiyo, wengine wanapata ma stroke, msongo wa mawazo, pengine bado una watoto wadogo ambao wanataka kusomesha na vitu vingine, lakini kipato bado kimekuwa ni kidogo, mambo yanakuwa ni mengi sana. Naweza kujipangia vipi?
Unajua ndugu mtangazaji, kuna msemo unaosema kwamba la leo fanya leo, kesho yako huijui. Kwa maana hiyo, huu msemo una maana pana. Unaposema la leo nifanye leo, kwa sababu leo una uhakika wa kulipata lile jambo lako kiusahihi, lakini kesho yake huijui. Unaweza ukaondoka, unaweza ndo pale ukapata maradhi. Lakini kama wewe una mpango mkazi ambao uliojipangia tokea na awali, kwa hiyo sasa inapofika muda fulani ulipojipangia, lazima huo umeutekeleza. Na ndo kama unakumbuka mada ya nyuma tulisema kutokujitambua, huku ndo unakuwa inapokujia. Lakini kama wewe umejitambua vizuri, lazima mikakati yako na mipango yako unakuwa imepangilia kwa muda maalum, na unatakiwa yale malengo yako uyakamilishe kwa muda ule ule uliojipangia, bila kufuata watu wanasemaje au watu wanakuonaje, kwa sababu binadamu kusema ni kawaida. Unaweza kufanya jambo zuri, lakini wao wakakuchukulia easy tu, nini kafanya, anajiandaa, anajiandaa nini, wangapi walijiandaa. Utapata mambo mengi ambayo yanaweza yakufanyaje, yakakudumaza ile akili, na ndio kile tunachokisema nitafanya kesho, kutokana na mitazamo ya watu ama vile unavyoona watu wanavyoenda, wewe sasa unaanza kuchukua nini yale mazoea, mbona fulani baada fulani muda fulani alikuwa hivi, baada muda fulani mbona na mimi hata nikifanya kesho litategemea. Lakini sasa la leo fanya leo, kwa sababu leo ndipo ulipokuwa una uhakika napo. Leo una cheo kwenye kazi, kitumikie vizuri ili baadaye ujijengee, kwa sababu unaambiwa hazina ya mtu ni watu. Hazina ya mtu si pesa, kwa sababu pesa haiondoki bila ya mwenyewe kuifanyaje, kuifanyia kazi. Kwa hiyo sasa unatakiwa ujiwekee mikakati thabiti ambayo unaweza wewe ukajipangia vizuri na maisha yako yakaenda vizuri ya sasa na ya baadaye.
Sasa tukaangalie vipi hayo matatizo ya afya ya akili yanaweza yakaja baada ya kustaafu.
Asante ndugu mtangazaji. Matatizo ya afya ya akili yanawakumba watu wengi baada ya kustaafu. Kwanza, kama pale unakuwa hujajipangia mikakati yako baada ya kustaafu, nini natakiwa nifanye? Mtu mfano amefanya kazi, mshahara wake alikuwa anapata 300,000.
Hatima siku katika kiinua mgongo anapata milioni 14. Lakini huyu unamkuta alikuwa anakaa katika nyumba gani? Nyumba za serikali. Kwa hiyo sasa anaambiwa hapa itabidi mazali umestaafu, itabidi uondoke katika nini? Hii nyumba ya serikali. Na atapewa miezi 3. Je, ile miezi 3 na ile milioni yake itamtosheleza? Ndio pale mtu unapomuona ananunua gari, mara kanunue nyumba, hatima siku hana uzoefu na vile vitu katika uendeshaji. Hatima siku anaingia kwenye nini? Msongo wa mawazo. Gari wamepata ajali, kauza scraper, nyumba yake hajamaliza, na huku kashaambiwa fanyaje? Ahame. Ndio matokeo yake unakuta watu wengine wanajinyonga, watu wazima, ama mtu utamuona kapotea, hujui kaelekea wapi, kukimbia ile familia na aibu katika mtaa, kwa sababu utaambiwa juzi tukapata hela, lakini leo hana alichokifanya. Kwa hiyo hii inapelekea watu kupata msongo wa mawazo ambao uliokuwa mkubwa na baadaye kupata maradhi ya afya ya akili.
Sasa mtu ashatokeza, tushamuona na tatizo hilo, vipi tunaweza tukamsaidia sasa ili kurudi katika hali yake ya kawaida isije ikaleta madhara makubwa zaidi?
Asante ndugu mtangazaji. Mtu huyu kama utakuwa umemgundua kabla, ni mapema, ndo kwanza unamuona zile ishara na dalili anazionyesha. Kwa hiyo sasa weye kama jirani au ndugu unatakiwa kwanza ukae naye chini kwa kuweza, kama wewe umeweza kulitambua lile tatizo lake la awali. Na halafu anatakiwa yeye huyu mtu anatakiwa alete nini? Mashirikiano ya kukubaliana na ile hali aliyokuwa nayo. Hapo utaweza kumsaidia kisaikolojia na kurudi taratibu taratibu katika hali yake ya kawaida. Isipokuwa ni kurudi taratibu, hawezi akarudi kwa ghafla kwa sababu anakuwa na traumatic kwenye nini? Ubongo ushampiga tatizo na anakuwa na kidonda ndani ya ubongo wake. Kwa hiyo kile kidonda kuondoka inakuwa taratibu taratibu. Kwa hiyo hapo mtu anatakiwa kwanza awe ni mstahamilivu katika kuzungumza naye au kumpa ile psychotherapy, lazima awe mstahamilivu. Hawezi tu akarudi ghafla ghafla.
Na tuangalie athari ambayo inatokea pale ambapo mstaafu atakosa hiyo elimu ya kupata ya ustaafu pale anapomaliza kazi katika eneo lake la kazi ambalo alikuwa akifanyia.
Athari atakayopata kwanza ndo kama tulivyozungumza, kwa sababu yeye anakuwa bado hajajiandaa na yale mazingira.
Ndio.
Lakini cha pili, je, familia yake anajiuliza, hii familia mimi nitaiendeshaje? Kwa mfano watoto wote wako private. Na tukiangalia mtu wanaume, mfano mtu akishastaafu ndo aenda kutafuta kibinti kidogo.
Sasa pesa si ndio imeingia?
Hapo ndo wanaanza tena kuanzisha generation mpya, familia mpya. Lakini huku alisahau kama zile pesa bila kuwa ana miundombinu thabiti ya kuzizalisha ili maisha yaendelee, yeye hana, anachomoa kila akitumia. Hatima siku pale anaanza kupata nini? Huo msongo wa mawazo na baadaye kupata hiyo afya ya akili.
Hatari kweli kweli. Acha. Narudia tena, umebakisha miaka 3. Kwa hiyo sio zingatia kwa makini, sio kuanzisha kizazi kipya.
Zingatia kwa makini.